Mimi naona Malovee anapiga simu. Samani. Halo? Halo?
Yaani
Safi kaka.
mambo vipi?
Ah, safi ndugu yangu.
Malovee.
Ah, kaka Malovee niambie.
Fresh, unaongea na DJ wako.
DJ gani?
Nilikuwa naomba nionane naye huwa baba.
Eh.
Sasa nimekuja sijui ofisi sijui na nini na mimi nataka
Kwa maana mimi sijafika ofisini, lakini ilibidi kama inawezekana ukaja tukamaliza ofisini kiofisi ofisi, yani ukaja ofisini kwangu pale tukutane pale na yeye dogo, inaweza kuwa ni vizuri zaidi sana tukazungumza naye.
Yaani hamna shida, yeye akija huku nani mimi nitapokaa kwa sababu nimeamkia simu na Chiboli ambaye anafahamu.
Basi subiri kwanza ni
Alafu sio issue ambayo italeta matatizo au shida, kwa sababu kama ni matatizo tumeshayapata.
Okay, basi subiri basi mimi nimcheki, kwa maana nina pia na kipindi hapo ofisini leo, natakiwa tutakuwa naye wote pale. Subiri nimcheki sha tutakurudia.
Ingekuwa poa sana.
Sawa, haina shida.
Sababu hiyo wewe ni kumruhusu, yani kwamba hakuna tatizo lolote, yani hakuna tatizo.
Haya, nisubiri basi mimi namcheki huyo dogo.
Hata nimemwambia yani issue kubwa kwamba ikasema tu ruhusa kwa sababu pale isiwe kwa huku sijui.
Sawa. Basi hamna shida.
Yani ni amani, yani ni amani, yani ni amani.
Haya. Bwana, huyo ni Malovee, DJ Malovee kwa amenipigia simu. Samani jamani.
Imetokea kwamba story hapo hapo kwa Malovee imetokea story kwamba anaonekana alifanya tukio kwenye ofisi gani, aliiba simu ya mkopo kwenye ofisi yako wewe kama meneja, na sasa hivi amekupigia simu. Tuanzie kwanza hapo, ndio ndipo tutaendelea.
Kweli mimi nitakwambia kwamba sina ushahidi, lakini ushahidi ambao ninao kidogo ni ile kusema niliona kwenye kamera tu, na niliweza kuzungumza naye juzi, kwa maana ni rafiki yangu sana. So nikamuuliza kaka, hii nini? Kwa maana yeye ndiye alinipigia, kwa sababu alisema kuna mtu amemtumia clip ambayo mimi nilimtumia, nilimrushia huyo mtu. Mimi nikamwambia mimi nilimrushia huyo mtu kwa sababu huwa sikuamini kama inaweza katokea haya, na huyo ni mtu wako wa karibu, ndio maana nilikuwa nimemrushia hiyo clip. Sasa yeye akaniambia hapana, mimi huyo dogo nilikuwa namdai, sijui mambo mengi tu kibao. Nikamrudia dogo, dogo vipi? Mbona jamaa anasema alikuwa anakudai lakini wewe umemdhalilisha. Dogo kanambia hapana kaka, mimi sijamdai, hajanidai kwanza simjui. Dogo alikuwa hajui hata kutaja jina lake. Dogo akasema mimi simjui, mimi hapa Bafly ni mgeni kabisa. Sasa mimi na bro tutakopana nini? Ni kitu ambacho aingie mtandaoni aongee, si nilikuwa namdai dogo kitu fulani. Mimi mwenyewe nadaiwa simu ya mkopo. Kama mimi yeye na Malovee anauza simu ya mkopo, ndio alikuwa ananidai hiyo simu fresh, lakini mimi anidai simjui.
Ya maana hiyo simu ilikuwa ya mkopo pia.
Hiyo simu ya dogo ni ya mkopo, na dogo alichomind simu imepelekwa kama baada ya siku 4 imerudishwa, simu haijalipiwa. Sasa dogo anakutana sasa na maisha yake yenyewe ndio yale unayaona. Kwa hiyo mimi sipendi kuzungumzia sana vitu ambavyo havinihusu.
Lakini wewe ni kama meneja ujue.
Ndio, unajua kama meneja, lakini vitu havinihusu hivyo, ni vya watoto wanagombana watoto kwa watoto, kaka na dada. Sasa nasema nini mimi?
Sawa meneja. Lakini amekupigia hapo simu kwamba anahitaji kuongea na kijana wako wewe kama wewe. Na pia umesema bwana, kama inawezekana njoo ofisini tuweze kuzungumza kiofisi tuimalize hili swala. Sababu limeenda kweli.
Kwa sababu huyo ni kama ndugu, ni brother, tumefanya naye kazi sana, tumeshazunguka sehemu nyingi tofauti. So unaona watu kufahamiana na kuwa tayari familia, na akani nimwambia aje tuzungumze kiofisi. Kwa maana siwezi kumruhusu dogo tu aende from nowhere, sijui anaenda wapi. Anaweza kukutana na mambo mengine ambayo hayaeleweki. Lakini kwa maana hapa tukio lifanyika hapa, anatakiwa aje hapa. Hata kiserikali tukio lilipofanyikia ndio watu serikali inaendaga pale pale kwenye tukio.
Sawa sana. Pia hiyo siku alikuja kupiga kufanya kazi au alikuja kutembea tu kama ngoja nikatembee kwa meneja wangu pale?
Mimi nakumbuka kwanza alijua hakujua kama niko hapa. Alikuwa anajua niko Big Fort, kwa maana Big Fort nilikuwa nimeacha muda mrefu tu ya yeye alikuja, alikuwa anapita. Kutokana na maelezo ya dogo na watu wengine hapa ofisini. So mimi kwa maana niliingia kazini siku hiyo saa 8. So yani yeye aliingia akatoa asubuhi, inaweza kuwa ni asubuhi mapande ya saa 3 hivi, saa 3 kwenda saa 4 ama saa 2 saa 3 hivi, yeah.
Yaani tukio lilifanyika asubuhi au asubuhi?
So yeye aliingia akatoa oda pale counter, akaenda chooni huko mama msalani huko. Baada ya kufika huko chooni, alipotaka kutoka kuna mlango mwingine wa kutoka. Sasa alipotaka kutoka akutana na simu, alafu pale alipokuwa kulipokuwa simu, dogo alikuwa amelala pale pale. Yaani ukifuata kile clip vizuri, kile kivideo, utaona kuna mtu, kuna miguu inatoka huko.
Yaani alikuwa amelala.
Maki dogo alikuwa analala pale. Sasa dogo alikuwa amezidiwa, unajua alikesha. Jamaa kachomoa simu akaondoka nayo. Lakini sasa mimi sina ukweli zaidi ya video na jamaa na dogo. Wale ndio wana ukweli wao.
Sawa, tuendelee meneja. Hivi wewe Big Four umegombana nao au ukaamua kuacha mwenyewe kwa sababu maslahi ni madogo, ngoja niache ili niweze kufanya ni nikatafute maslahi sehemu nyingine. Tuanzie hapa kwenye Big Four, mligombana mpaka ukaamua kuondoka kwa sababu mmeishi vizuri?
Baba, sio tu kugombana kwa sauti hiyo. Hapana kugombana, kuna kupigwa na kugombana. Mandonga jana nakwambiaga akipigwa anapiga, akipiga anapiga tu. Sasa mimi nikwambie pale nilikuwa nikipigwa kila siku. Majungu kibao. Unaona?
Mimi nataka nijue kwamba pale inaonekana meneja huko peke yako. By the way, nani alikuwa anakuletea majungu?
Oh, babu, acha tu. Sio mimi siwezi kujielezea, lakini kuna baadhi ya watu wanajua hicho. Pale nilipigwa sana. Unaona? Nilipigwa vita sana, lakini nilijipa moyo nikapambana mpaka pale Big Forty leo ipo. Nina mchango wangu mkubwa sana. Pale Big Forty nimechangia pakubwa sana. Pale Big Forty kuna damu yangu. Nina uwezo kutoa hata neno kuhusu pale mbaya kwenye kinywa changu nikakamata. Kwa sababu kinywa kinaomba. Wanakuambia ulimi ni kiungo kidogo, lakini matatizo yake ni mengi. Ndio maana sisi kuwaongelea sana. Ninazidi kuwaombea kwa Mungu waendelee. Lakini kama ni watu wanagundua sema huyu dogo kuna kitu alikifanya 1 2 3 kuhusu Big Forty. Na wadha sio kila mtu anaweza kuongelea vibaya. Na ni ofisi ambayo nilipenda kwa uchungu, nilitumia nguvu sana, nimetumia akili nyingi. Hata grupu yangu ya WhatsApp ile grupu ambayo Big Forty inatumia ni grupu yangu ya WhatsApp mimi toka 2024. Mimi naitumia 14 naitumia ile TikTok na ni WhatsApp yangu. Ni ya kwangu mimi. Nilichukua watu huko ndani mle nikawaunga mle. Kwa maana mwanzoni nilikuwa mpishi. Nilizunguka baa zote za kijiji, ile Mamerimeri, Enkeni, Magetwe kote nilipika. Sasa mimi chef napiga biriani, pilao, pizza, baga, shawarma.
Wewe ina maana ulikuwa chef kabla ya kuwa meneja.
Kila kitu napika. So hata ndafu, unaona? Sasa wale watu wangu mashabiki ambao walikuwa mle, wateja wangu kwenye zile group, ile group nikawahamishia, nikabadilisha tu jina kutoka Master Brand kwenda Big Forty. Unaona hicho kitu? Yaani niliwapenda. Na ni ofisi nilipenda. Na sio kusema mimi kwa hapa naumia na machungu ndani yake. Unaona? So ni ndugu baba, sina shida naye sana, ni ndugu, ni familia, kuna mengine mazuri alinifanyia. Kiucha Mungu ndani yake, mimi sina shida nao, nazidi kuwaombea waendelee tu biashara yao na mimi naendelea na maisha yangu. Yes.
Ikaja katokea sasa hivi labda bosi akakupigia simu, bwana nataka urudi Big Forty. Wewe kama wewe utarudi au utasema siwezi kurudi?
Baba, hata mwanamke wako akiondoka usikubali arudi. Hata mke wako akiondoka usikubali arudi. Akirudi anakuja na mawili. Anza kujenga, anza kukumaliza. Sasa siwezi kurudi tena. Lazima nitafute sehemu nyingine. Kwa maana kwa njia nimetoka nao pale sio njia nzuri kabisa. Mimi mwenyewe nimeamua kuchukua majukumu maamuzi mazito ya kukaa nyumbani mwezi mzima
Bila kazi.
Bila kazi.
Na una familia.
Nina familia. Na wanajua huyu dogo hana kazi, anakaa nyumbani na anapita hapa anatusalimia anarudi. Hawajaniita. Alafu leo wataniita kwa sababu ameniona kwenye interview ama kwa sababu niko Bafly. No, mimi natosheka, naridhika na hali yangu.
Sawa. Bwana, nasikia wife pia aliondoka ndugu yangu Master Suma, by the way. Hem, tuweke wazi, amekuachia mtoto. Wewe ndio baba, wewe ndio mama kwa yule mtoto by the way. Alafu unakuja kuona Big Forty nao wamekusumbua, umetoka umekaa mwezi mzima nyumbani. Je, mtoto alikuwa anaishije?
Brother, kwanza hapo ndipo nataka kuniumiza sana zaidi kwa sababu watu wengi wananifahamu. Nilikuwa na rasta mimi.
Mpaka sasa hivi rasta umetoa.
Nimetoa, nataka kuwa chizi mimi. Nitakufa na mawazo. Unajua mke wangu kuondoka, aliona ninafanya kazi muda mrefu lakini napata hela.
Kwa ugumu fulani. Napenda familia yangu. Na waza mlikuwa na interview na binti yangu. Niliwahi kuiona mtandaoni. Ule ni binti yangu mimi anaigiza. Ni binti yangu mimi. Angalia mtoto wangu alivyokuwa na afya yake nzuri. Yaani mimi ni baba ambaye najielewa. Japokuwa nilikuwa sina hela, sina nini, lakini nilijitahidi mtoto wangu aishi vizuri, maisha mazuri. So mke wangu mimi ameondoka, ugomvi wetu si ni ugomvi mdogo sana. Na ningependelea siku nyingine tuje kwa ajili ya hiyo. Lakini sasa kwa leo siwezi kuizungumza. Tuje kwa siku nyingine tuzungumze hicho kitu, itakuwa ni vizuri zaidi.
Mimi nataka leo uzungumzie hata walau hata kidogo tu, kwa sababu ili tukija siku nyingine tutaongea na mambo mengine na hiyo story utaweza kutupa pia. Kwa sababu binti yako sasa hivi anaonyesha kipaji kikubwa sana by the way. Sasa je, mama yuko mbali. Ukiangalia ndio wewe unayepambania mama yake anavyoona kwa mfano video kama zile, clip kama vile mtoto wake anaigiza sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Kwanza imeondoka na akiwa na udogo, akiwa na umri gani?
Unajua dogo dogo mamake ameondoka tu, ana mbona miezi kama 5 sasa 6 hii. Yaani dogo kwa sasa ni miezi, ana miaka 9 kwenda 10 ya mamake alimwacha tu kuna miezi, yani ni miezi sasa, na tunaenda kumaliza miaka na mwaka tunaenda kueneza, kwa maana hana lengo ya kurudi. Na mimi kama mzazi, kama mcha Mungu nilimtafuta nikamtafuta nikamtafuta nikampata, nikajitahidi arudi nyumbani, nikamwambia nakusamehe makosa yako uliyofanya, lakini hajataka kurudi. Mwenyewe anaona aibu kwa makosa yake aliyofanya. So ilinipa uchungu sana, kwa sababu ni mtu ambaye nimemtoa mbali mpaka kufika Dar es Salaam. Nilitumia nguvu kubwa, akili, hasa mtoto wa watu. Nilikuwa sijawahi kumuoa mahali cash, niliishi naye tu, njoo tukae, unaona, na ninakaa naye miaka hiyo yote. Sasa anapotea from nowhere tu, haujui ameenda wapi. Naweza kuuma na kupata uoga fulani, lakini nimeshukuru Mungu kwa maana anazidi kumwacha kuwa huru, Mungu anazidi kumlinda. Basi kwangu mimi ni furaha, yeye aishi tu maisha yake, sitaki kujua mengine. Nitamlea mwanangu na kila kitu itakuwa sawa. Yeah.
Sawa, na mwanao nilishazungumza naye akasema nampenda sana baba, kwa sababu mama nishajaribu kuongea naye akasema anatamani, akutamani kuondoka, lakini by the way hajui ni nini. Lakini mtoto akaniambia sasa hivi baba ndio, yani kwangu mimi baba ndio mama, mama ndio baba, yani kila kitu anakuangalia wewe. By the way, anasoma darasa ngapi mwanao?
Darasa la tatu.
Darasa la tatu.
Darasa la tatu.
Na kila kitu unapambana, unalipa ada nini kila kitu.
Sitosema nalipa ada kwa maana mtoto wangu anasoma shule ya serikali. Zaidi tu kumchangia changia chakula nini na kila kitu ya. Nashukuru sana kwa serikali wazidi kusaidia watoto kwa ajili ya elimu yao. Yes.
Sawa sawa. Changamoto gani ambazo wewe na mtoto, labda mtoto shule, changamoto anazopitia by the way, labda kurudi kwenye kurudi hiki kipindi cha anavyoruhusiwa kwenda nyumbani, labda unaenda kumfuata au nani anayemwangalia sana kipindi upo kazini au ikiwa nyumbani?
Unajua yule ni mtoto wa kike.
Yes.
Na mimi naishi na majirani wangu vizuri. Niliweza kuongea na majirani pale, nikamconnect na mama mmoja jirani, nikamfanya yule mama amuangalie kama mwanae tu. Mtoto akiwa na shida namwambia mpelekee mama, aniambie huyo mama nipigie simu. Nikamtengeneza urafiki kati ya mtoto na huyo mama. Cha pili nimnunulia binti yangu simu. Kutokana ni mdogo, lakini kunaweza kuwa changamoto anaweza katokea usiku mimi sipo, ajitahidi anipigie simu. Ama hata kama ana simu anibipu tu kwa maana vocha. Najitahidi kila wiki namwekea vocha kwenye simu yake. Na kuhusu chakula nampikia. Nikiamka mimi ile saa 6 napika chakula chake, namwandalia chakula cha mchana. Ikifika saa 1 saa 2 huwa nafunga chakula na tuma na boda. Unaona? Ama mimi mwenyewe nachukua nampelekea. Lakini kuhusu kufua nguo na kadhalika nilikuwa nafanya mwenyewe na nafanya mwenyewe. Sema nikichoka zaidi ndio natafuta mtu anatusaidia. Lakini mimi nafanya kila kitu kwa mwanangu. Yes.
Yaani wewe mwenyewe ndio unamwangalia. Ina maana ukiwa kazini kuna mtu anayemwangalia pia.
Hamna mtu anamwangalia, binti yangu anajilea mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana ikitokea labda umemnunulia simu, ina maana ikitokea shida wewe ukiwa kazini anakupigia simu.
Anipigie simu, hata ana umeme, ana nini chakula, anipigie simu. Huyo mama mtu mzima nimemweka pale, ana kazi zake. Sio hawezi kaa kumwangalia mwanangu na sina cha kumlipa. Lakini kuna vile vitu vidogo vidogo kama binti ama mama anaweza kumvuta kidogo, anamshauri unavaa vibaya mtoto, anaona vitu kama hivyo. Ndio maana nilimsogeza kwa huyo mama. Lakini sio kusema yule mama ndio anamsaidia, anamwangalia sana, hapana. Ila nashukuru kwa kile kidogo ananisaidia.
Yeah.
Aya, sawa, umekuja Barfly by the way. Changamoto unazozipitia hapa Barfly au ndio umeenjoy zaidi kuliko hata ulipokuwa Big Four?
Nikikumbuka Harmonize alikuambia kama ni nini wali nini kwenye vitani nini nini na nini. Ni kweli, unaona hapa mimi nipo hapa sina wateja wengi, lakini nina imani baada ya Ramadhani wateja watakuwepo wengi. Japokuwa changamoto ni kubwa kusema sina wateja, natumia nguvu kubwa wateja waje hapa. Na wateja kweli wananifuata, wengi wananipigia simu. Tumeona umeposti, tumeona umeposti, tumeona umeposti. Yes, tutakuja kukuona, tutakuja kukusupport moja mbili tatu. Kuna baadhi ya wateja wanakuja kunisupport, na kitu ambacho nilikuwa nataka kukiandaa hapa ni kitu kikubwa sana. Hii ni ukumbi mkubwa. Ninaandaa festival Kumbuka. Na hiyo festival Kumbuka na imani kutajia watu kibao.
Kwenye festival Kumbuka hapo, by the way, idea amekupa nani mpaka kama ngoja niandae ili tamasha ili by the way tuweze kuwapa watu fursa za kuimba na pia wateja waweze kuja waweze kupajua kwamba mimi nimehamia hapa sasa hivi.
Unajua mimi kwanza ni msanii pia. Ninaweza kutengeneza kitu cha kucreate na create kitu changu na imani kwamba kinaweza kafanya vizuri. Unaona, kabla ba Big 40 kulikuwa ba inaitwa Lazizi. Niliweza kuimba nyimbo ikikuwa ndogo, nyimbo 11 za matangazo. Niliweza kumtengenezea kitu Bosio, niliweza kumtengenezea kitu kinaitwa Party Monday. Saa hizi Party Monday ukisema Kijichi, Mtongani, Mbagala na sehemu zingine za Dar es Salaam wanaisikia, wanaijua. Na watu wanaenda Party Monday kuenjoy. Kwa hiyo nikitengeneza pa festival Kumbuka, na imani itabaki jina yake. Hata kama inaweza kuondoka leo na kesho, kuna mtu mwingine atakuja tuseme tufanye festival Kumbuka sehemu yake pale pale. Kwa maana ni mimi na create. Na hiyo festival Kumbuka itakuwa inapita kwa miezi mitatu, baada ya miezi mitatu hapa Barfly. Ni kuwepo ni sikuwepo, mimi ni kama promoter wa kitu hicho tu basi.
Sawa sawa, changamoto unazozipitia labda hapa by the way.
Changamoto kwanza ni wahudumu wakai. Changamoto ni wahudumu, na ndio maana nilifikiria cha kwanza kutoa wahudumu Singida wanakuja, na cha pili changamoto tulikuwa na jiko ilikuwa mbovu. Kwa sasa jiko nimeboresha, nimeleta mtu amekodi jiko tayari. Kitu kingine tuna mziki mzuri, hiyo sio changamoto kwa sasa, tumeshamaliza hicho kitu, tumesharuka hicho kitu. Sijui kitu kingine nitakwambia. Sijui.
Inatokeaga mameneja wao wanasemekana kwamba wanatembea sana na hawa wahudumu watu wa supply vinywaji hawa. By the way, wewe kama meneja, hili swala hili hem tuelezee vizuri kwanza.
Huyo sio meneja. Huyo sio meneja.
Anayetembea na wahudumu sio meneja.
Sio meneja. Mhudumu ni kama mtoto wako. Meneja, mhudumu kama mtoto wako. Unaona wahudumu wangu wengi wakipita hata hapa, hata ukimuita hapa kwenye interview sasa atasikia ataniamkia shikamoo. Mhudumu sio mtu wa kudate naye. Wahudumu wale ni watu ambao wanatufanya sisi baa yetu kama maua ya baa. Sasa mimi nikianza kuvutana na mhudumu, hata mheshimu mteja, na akimheshimu mteja hata niheshimu pia mimi. Kwa hiyo nataka kutengeneza mazoea, kuepuka mazoea na mhudumu wako ili upate kumuongoza. Kiongozi mzuri ni kujua mhudumu ni kama mtoto wangu ule Anet. Navyoishi na mhudumu na Anet ndivyo naweza kuishi na wahudumu wangu. So mimi sinaga mazoea. Na waza hata watu wanaonifahamu watakwambia. Na kama kuna wateja ambao wananifuata live hapa wakasema kweli Ismail ana tabia hiyo, wata comment. Wa comment waseme tuna comment hapa kwa Master, kwa Nasmic Brand, Suma ni malaya, Suma anatembea na wahudumu, wahudumu wawili watatu wadhibitishe.
Hiyo festival Kumbuka hiyo, by the way, msanii gani na msanii gani mkubwa ambaye umeandaa hawa chipukizi na process nzima zikoje mpaka sasa hivi labda?
Festival Kumbuka ni wasanii chipukizi ambao wanataka kutafuta jina. Unaona eh? Na sisi lengo letu ni kuwasupport. Hatuwezi kuweza kutafuta wasanii sisi tuwasupport barabarani, tutamtafuta sehemu msanii yuko wapi tukusupport hapa. Lakini maana ile festival ataenda kujulikana na watu. Kuna ma TV online zitaitwa. Watawaposti wale wasanii. Na msanii kusema aje kujiunga na sisi kwenye hiyo festival ni vitu vidogo tu, sio vitu vingi.
Nitakuwa andae nini na nini labda?
Msanii kwanza anatakiwa kuja kujiunga na sisi kwenye festival, anatakiwa kwanza afike hapa Barfly, azungumze na uongozi, kwa maana festival na uongozi, unaona eh?
Azungumze na uongozi, ajisajili, baadaye mashindano yakianza baada ya Idi Mosi tutakuwa tunajua tuko na wasanii wangapi.
Na maana kuna mashindano, na maana kuna mshindi atakayepatikana anaweza akapokea kitu chake, si ndio? Hela.
Ndio, kwa maana unapokuja hapa utajaza fomu ili mradi tuweze kutumia image zako kwenye mitandao ya kijamii. Cha pili, wa kwanza atakuwa na pesa yake, na wa pili na watatu, lakini wa nne na watano watakutana kwenye show. Basi mambo mengine sijui nitaweza kuelezea hapa, lakini kuhusu hiyo festival na imani sasa tutaanza kumaliza kikao cha mwisho na kamati, tutakuwa na cha kusema, kwa maana kuna msemaji wa festival yeye atakuja kuwaambia yes, lakini wasanii tayari washaanza kujisajili.
Kujisajili mpaka sasa hivi wameshafika wangapi?
Mpaka sasa hivi tushakuwa na wasanii 30.
30.
Na mwisho wetu sisi ni wasanii 60. Sema mashindano ama viongozi wakisema tuongeze kutokana na mwamko wa watu sawa, lakini sisi mashindano yetu tunataka wasanii 60 tu kwenye mashindano.
Sawa, na mdhamini mkuu ambaye mwenye mashindano hayo, mdhamini mkuu
Bado tunatafuta wadhamini, tushakuwa na mdhamini tu mmoja na hatuwezi kumtangaza peke yake, lazima tutawasema wote kwa pamoja wadhamini wetu kabla mashindano yaanze, na kila bango yetu itakayotolewa na kubandikwa sehemu lazima wadhamini wetu watakuwepo. Kwa hiyo kuhusu wadhamini bado tunaendelea nao kuwatafuta, lakini mdhamini ambaye kwanza saizi anatusaidia makubwa mengi ni Bafly.
Fly mwenyewe.
Ye Bafly Pub hapa ndio yeye ametugea ukumbi bure, katugea speaker, kila kitu, mziki na kila kitu. So yeye kwanza ni mdhamini namba moja. Na namba mbili mdhamini ni Nasmic Brand na mimi, kwa maana sisi ni brothers. So nimeongea naye Nasmic ndio alikuwa mtu wa kwanza, bana njoo, naomba TV yako ifanye kazi kwa hii mashindano. Naye pia ni mdhamini. Naye ni mdhamini. Na wengine nitawazungumza baadaye, ama msemaji atakuja kuizungumza. Yes.
Mimi nashukuru sana meneja. Bwana anaitwa MC Mido, anaitwa Master Suma. Yaani ni shefu, msanii pia ni meneja. Wewe uogope. Kwa hiyo nashukuru sana mashabiki zangu na wapenzi wa Nasmic Brand TV, na napenda niendelee kuambia endeleeni kusapoti kazi zetu, endeleeni kufuatilia TV yetu kuanzia YouTube, Instagram pamoja na TikTok. Kila kitu nakipata hapo Nasmic Brand TV. Ciao.
Bwana, angalia Nasmic Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Yes, okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmic Brand au Nasmic TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmic Brand, Nasmic TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaiti, nafuatilia Nasmic Brand TV, na wewe fuatilia Nasmic Brand TV. Unakosaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmic Brand TV jamani. Halo.
Mimi naitwa Chogo Chuma, nafuatilia Nasmic Brand TV.